Kuna hawa na ndoa, mdada anaitwa Nena na mchizi anaitwa Lotana. Wanapendana kishenzi unaambiwa, na pia Nena ni mjamzito, kwa hiyo anategemea kupata mtoto hivi karibuni. Basi kutengenezana nywele na nini huku wanakula story nyingi. Basi bana, leo hii wakaja kliniki pamoja. Baada ya vipimo, daktari akasema kwamba pressure Nena kidogo iko juu, hivyo anatakiwa kupumzika sana. Mume wake naye akakazia hapo kwamba ni kweli inabidi apumzike, anafanya kazi sana. Licha ya daktari kusema hayo yote, Nena hakuacha kwenda kazini. Huwa anafanya kazi ya usafi kwenye hili jumba la dhahabu la huyu mama anaitwa Dr. Jade. Baada ya kutoka mzigoni, Nena huwa anakuja hapa dukani kwa shoga yake anaitwa Peace. Wanakula story kadha wa kadha, ananunua vitu kisha anarudi nyumbani. Huku upande wa pili kwa Lotana, yeye ni dereva taxi hapa mjini na gari yake inamtesa kishenzi kila siku na kipengele kipya, hivyo inambidi kuwa na namba za mafundi wa kila eneo gari linapomfia. Akimaliza mizunguko yake anarudi nyumbani, anamkuta mkewe anakomaa kupika, lakini mara nyingi umeme ulikuwa unakatika sana hapa nyumbani, hivyo mchizi anaenda nyuma ya nyumba anawasha jenereta walau hata feni ziwake. Basi chakula kikakwiva, washikaji wakakaa wakaanza kula huku wanatabasamu kubwa kwenye nyuso zao. Sasa changamoto ni kwamba gari ya Lotana ni ya mkataba na hiki kipindi ni mwisho wa mwezi wa kwanza, na anatakiwa kumlipa bosi mwenye gari ambaye anaitwa Sami mwezi wa tatu, na anatakiwa kumlipa naira 500,000 kama malipo ya awali. Lakini ndio hivyo, mchizi haoni mwanga kabisa kama ataweza kuipata hiyo pesa. Nena akasema akilipwa pesa yake atampa nusu, alafu nusu iliyobaki atatumia kwa ajili yake na mtoto. Mchizi akawa anakataa ofa anayompa mke wake, lakini Nena akasisitiza kwamba atampa hiyo pesa. Hawa washikaji wana upendo wa ajabu sana. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka, na hii hapa ni E7 Bits. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Basi bana, kesho yake asubuhi washikaji wanatoka pamoja, wakaingia kwenye gari, mchizi akamleta mke wake mpaka kazini, mabusu na nini kwenye kuagana, kisha mchizi naye akaondoka kuwahi wateja wake. Sasa humu ndani, wakati Nena anaendelea na usafi, bosi wake Jade, kumbuka ni dokta huyu, akamwambia Nena inabidi apumzike kwa sasa, maana muda sio mrefu anaenda kujifungua, kwa hiyo sio vizuri kuendelea kufanya kazi ngumu. Nena akashukuru sana, akamwagia baraka nyingi bosi wake. Basi mida usiku washikaji wamelala, ghafla tu umeme ukakata na feni zikazima, joto likaanza sasa. Mchizi akaanza kumpepea mke wake kwa mkono. Hapo nikuulize wewe, umeshawahi kupepewa au wewe ndo kipepeo mwenyewe? Kesho yake asubuhi Nena akachelewa kuamka kidogo, akakuta mume wake kafanya kazi zote, anamalizia tu usafi hapa sebleni. Kwani Yesu umefanya usafi? Hii si ni kazi yangu. Mchizi akamchukua akamweka kwenye kochi huko anamwambia kwamba kama huwezi kufanya mimi nitakusaidia kufanya. Ndo maana halisi ya ndoa. Alafu pia nimekupikia wali wa pilipili kama unavyopenda. Unashangaa eh? Subiri hapo nikuletee. Umepika? Mchizi akaingia jikoni akamletea chakula. Nena akashukuru sana Mungu kwa kumpa Lota kama mme wake. Basi kama kawaida Nena anakuja kwa shoga yake Peace, anakula stori nyingi na nini. Peace ana mtoto wa kike mkubwa tu anaitwa Boma. Midaika toka shule akawasalimia wazee akaingia ndani. Basi bana, Nena aliacha kazi ya usafi lakini akawa hataki kukaa nyumbani tu. Hivyo akawa anakuja hapa kazini anampikia bosi wake na nini. Leo akampikia chakula kitamu kishenzi. Bosi hakutegemea kabisa kama Nena ana uwezo mkubwa hivyo kupika. Hivyo akampa kazi nyingine kwamba atakuwa mpishi wake akitoka kwenye likizo yake ya uzazi. Awe anampikia tu vyakula vya Kinigeria maana anaviweza sana. Nena akala magoti chini anashukuru kishenzi. Basi bana, mamake Lota alimpigia simu mchizi na akamwambia atakuja kuwatembelea wiki mbili zijazo na atakaa hapo miezi miwili kabisa. Nena akafurahi sana akasema anatamani sana mama akae hata zaidi ya hiyo miezi miwili. Wote wanampenda sababu huwa anawachangamsha sana pale nyumbani kila akija. Pia Nena akamwambia mumewe kwamba kapata kazi mbili sehemu moja, kwa hiyo atakuwa analipwa mshahara mara mbili. Mchizi akafurahi kishenzi akasema huyu mtoto anayekuja kabarikiwa sana. Basi kweli mzee, hizo wiki mbili zikafika. Bi mkubwa akaja hapa nyumbani. Nena akamkaribisha kwa makumbato na bashasha kubwa mno. Kisha wakaingia ndani, walifurahi kishenzi. Nena akaandaa chakula, wakakaa wote wakawa wanakula hapa. Stori nyingi na nini, bi mkubwa anawabariki tu. Kesho yake asubuhi Nena anafanya usafi hapa nje, akaanza kujisikia hali ya utofauti lakini akawa anaipuuzia. Mwisho ikamshika kisawasawa akaanza kupiga kunga, bi mkubwa akatokea. Akamweka kwanza akae chini kisha akampigia simu Lota aje kuwachukua waende hospitali. Kufika hospitali, daktari akawaambia kwamba Nena anatakiwa kujifungua huyo mtoto kwa operation. Kwa njia ya kawaida itakuwa hatari sana kwake kwa sababu ana pressure. Lota akawa muelewi kabisa ndugu daktari. Daktari akasema operation ni njia salama zaidi kwa sasa, lakini pia itawabidi waongezee malipo kidogo kabla ya wao kuendelea. Mchizi akauliza kwani ni shilingi ngapi? Dokta akasema naira 700,000. Umesemaje wewe? Mama jicho likamtoka. Dokta akanyanyuka akaondoka. Mchizi akaanza kujiuliza anatoa wapi sasa hiyo hela? Alionayo ni naira 350,000 tu ambayo anatunza ili aje kumpa bosi mwenye gari. Mama akasema basi usijali, nitakupa iliyobaki. Lota akakataa katakata. Mama naye akakomaa kwamba lazima amuongezee hiyo hela, anasema anafanya yote kwa sababu ya Nena na mjukuu wake. Basi malipo akafanyika, operation ikaanza. Baada ya muda Lota akatoka akamwambia mama yake kwamba Nena akajifungua salama tena mtoto wa kike. Wakafurahi kishenzi pale. Basi baada ya muda wakaingia udini. Mama anaimba tu anamshukuru Mungu. Pisi shoga yake naye akaja kumtembelea Nena, akambeba na mwanae akamuuliza umempa jina gani? Nena akasema Ngozi.
Mama na Lota nao wakaingia, wamemletea chakula Nena. Lota akawa anamlisha mke wake pale. Basi kweli mzee, siku kadhaa mbele Nena akaruhusiwa akarudi nyumbani, lakini Ngozi akawa nyamazi analia tu mpaka bi mkubwa anakuja kumsaidia. Nena akawa anasema mbona huyu mtoto ananichukia wakati mimi ni mama yake? Mama akamkataza kabisa asiongee hivyo tena, kisha akaanza kumpunguzia nguo Ngozi, kumbe muda wote kanalia kwa sababu ya joto bana. Mama akacheza naye kidogo pale, Ngozi akanyamaza kabisa. Nena akasema umeona, kanyamaza. Yaani ukimbebaga tu lazima anyamaze. Mama akamwambia unatakiwa kutulia tu, mfanye huyu mtoto aone upendo wako. Usijipe stress, unamfanya mtoto naye aanze kulia tu hata ukiwa unamnyonyesha. Unatakiwa kurelax tu binti yangu. Basi mwezi wa tatu ukafika, Sami akaja kuchukua hela yake, na mchizi naye hana chochote sababu alitoa hela yote kulipia operation ya mke wake ajifungue. Sami naye haelewi lugha ambayo Lota anaongea. Nena akasema usikasirike, haya yote ni makosa yangu. Mwezi ujao tutakusanya pesa yote tutakupa. Sami akaongea kishenzi, mwisho akaondoka tu. Lota akasema sio makosa yako mke wangu. Nena akarudi nyuma, akageuka akaondoka. He, Nena kabadilika kabisa. Mchizi akamfuata ndani kuongea naye, lakini wapi, hakukuwa na maongezi mazuri. Nena akanyanyuka tena akaondoka. Mida usiku umeme umekata, ndani hapakaliki, mtoto naye analia. Nena akaanza kumlalamikia mumeo kwa nini hakununua mafuta kwa ajili ya jenereta na anajua kabisa wana mtoto. Mchizi akasema unasemaje wewe? Toka tupate huyu mtoto kila siku nimekuwa nikinunua mafuta. Niwe nimepata niwe nimekosa, lazima nije na mafuta. Kwa hiyo leo hii tu sijaleta mafuta naonekana mtu mbaya. Kwa hiyo ni kosa langu tena, sio? He. Basi bana, Nena akaanza kuona mabadiliko yaliyopo kwenye mwili wake kama yamemharibu hivi. Michirizi kila kona, tumbo nalo hilo. Mara bi mkubwa akatokea akamwambia, kaa na Ngozi hapa niende sokoni mara moja. Nena akasema, mama niache niende mimi sokoni. Nena, wewe tena uende sokoni? Mimi nitakaaje na Ngozi? Akianza kulia nani atamnyonyesha? Inabidi ukae naye bana ili mimi niende sokoni, akihisi njaa wewe unamnyonyesha. Akasogea akamweka Ngozi kitandani kisha akatoka kuwahi sokoni. Haikuchukua muda Ngozi akakiwasha tena akaanza kulia kishenzi. Nena akamnyanyua, lakini kama ile mbona unalia sana wewe? Mwisho akambwaga kitandani, Ngozi analia tu. Kile kilio kwa Nena kikawa ni kelele. Akanyanyuka akaja kukaa huku sebleni anashika kichwa anapata kizunguzungu kwa hicho kilio cha mwanae. Baada ya masaa kadhaa mama akarudi kutoka sokoni. Anawahi haraka haraka anauliza mjukuu wangu yuko wapi, kalala au? Nena hata hajui sijui kalala. Mama akaingia chumbani akarudi na Ngozi hapa sebleni. Akamuuliza Nena, mbona hukumbadilisha pampasi sasa? Alikuwa analia? Nena akasema ndio. Hey, paka amekuwa wa moto. Kwani amelia kwa muda gani? Kama lisali moja hivi. Hey, na ukamwacha tu alie. Nilijaribu lakini akawa nyamazi. Mama akamwambia ungekomaa tu. Haya nyanyuka, nenda kaniletee pampasi nyingine nimbadilishe. Nena akanyanyuka kufuata pampasi. Mida usiku mwingi Lota kakaa na mama yake hapa sebleni. Mama anasema kwamba anaona tofauti kubwa sana toka Nena ajifungue Ngozi. Yaani kabadilika kabisa. Chizi akasema yeye mwenyewe analiona hilo, lakini inabidi waelewe kwamba muda mwingine uzazi unamfanya mtu abadilike kitabia. Ameshawahi kulisikia hilo kwa watu. Kwa hiyo wampe muda tu. Mama akasema sawa, lakini jinsi Nena anavyomfanyia Ngozi inamkera sana. Yaani hana muda naye kabisa. Basi bana, licha hayo yote mchizi bado akawa anamsifia tu mke wake. Na pia licha ya Nena kujiona mwili wake umebadilika, mchizi akawa anasema yeye haoni tofauti yoyote, anamuona anazidi kuwa mzuri tu. Hivyo hivyo Nena akawa anamkwepa mtoto wake. Muda wote Ngozi anakaa na bibi yake tu. Mpaka muda mwingine bibi akawa anamleta kwa mama yake ili yeye akaoge. Siku kadhaa mbele Nena akawa anamwambia mume wake kwamba anataka kurudi kazini, kachoka kukaa nyumbani. Mume akawa anashangaa mbona mapema hivi? Anawahi nini na ruhusa anayo? Mchizi akamkatalia kabisa kurudi kazini sasa hivi. Nani atamnyonyesha mtoto sasa? Kesho yake wakamshirikisha bi mkubwa hilo swala. Mama naye akashangaa akasema mjukuu wake bado ni mdogo sana, na wiki 6 tu na siku 5. Mama mwambie ana wiki 6 tu. Wiki 6, wala sio mwezi, wala miezi miwili, wala mitatu, minne, wala sio 6. Ana wiki 6 tu. Mbona mapema sana? Hebu mwambie kabisa hataondoka hapa nyumbani. Mama akamuita Nena asogee karibu. Nena akasogea akakaa, akaanza kuongea naye pale. Mchizi akasisitiza tena kwamba mwambie kabisa hataondoka hapa nyumbani kwa namna yoyote ile. Kisha akaondoka. Mama akamwambia Nena ongee, tatizo ni nini? Kama kwenda kazini kutampa furaha basi aseme. Nena akasema ndio, anataka kurudi kazini. Mama akasema basi sawa. Baadaye mama akaja kuongea na mwanae huku nje, kaona amuunge mkono tu Nena. Akamshawishi na mwanae pia amkubalie tu Nena arudi kazini. Basi mida usiku mchizi akajifikiria sana. Nena anasema hana amani na amechoka kukaa hapa nyumbani. Bi mkubwa naye kamshauri amkubalie tu kufanya kazi ili apate amani. Hivyo akamwambia Nena kwamba nimekuwa nikifikiria swala la wewe kurudi kazini na nimeamua nikuruhusu tu ukaendelee, lakini kwa sharti moja, hakuna kumwacha mtoto na bibi yake, bado ni mdogo sana. Kwa hiyo utakuwa unakwenda naye kazini. Nataka uwe naye muda wote kwenye hiki kipindi uko mdogo. Nena akasema sawa. Basi kweli mzee, kesho yake mapema mno Nena huyu hapo kwenye jumba la dhahabu na mtoto wake mikononi. Bosi akafurahi sana kumuona mwanaye, akambeba pale. Lakini akashangaa kwa nini Nena akawahi sana kurudi kazini kiasi hiki. Nena akasema yeye kachoka tu kukaa nyumbani. Lakini si bado unanyonyesha wewe? Nena akasema ndio. Bosi akasema basi sawa, Utaendelea na kazi kuanzia Jumatatu. Nena akashukuru sana. Jade akamwambia, hem, niambie ukweli kabisa kutoka moyoni, unajisikiaje? Nena akasema, mimi najisikia vizuri tu. Una uhakika? Ndiyo bosi, na imani unaijua kazi yangu. Nena akasema, wewe si daktari? Mimi sio daktari tu, ni mwanasaikolojia pia ambaye nadili na watu wenye matatizo ya akili na hisia. Unadili na vichaa? Sio vichaa tu, watu tofauti tofauti wanaosumbuliwa na msongo wa kihisia. Kwa hiyo sasa ukijihisi kuongea na mtu, nitakuwa hapa kwa ajili yako. Nena akasema sawa. Basi Jade akamwambia ana zawadi zake kwa ajili ya mtoto na yeye. Akanyanyuka akampatia mtoto wake, kisha akaenda chumbani akarudi sasa na hizo zawadi husika. Bana, masabuni, mapampasi, mawipes, yani mzigo wa kutosha. Nena akashukuru sana unaambiwa. Bosi wake akamwambia asijali, mtoto ni wetu bana. Sasa kwa kuwa Nena atakuwa anakwenda kazini, bi mkubwa naye ataondoka arudi nyumbani tu kwa sababu ameshakaa sana hapa na hawezi kuwa anashinda peke yake nyumba nzima. Muda wote washikaji wanaongea hapa, Nena hana amani kabisa, kama vile anahukumiwa. Yani yupo tu. Basi kweli mzee Nena akaendelea na kazi rasmi. Mara bosi akatokea akamuita Nena, uko sawa kweli? Ndiyo bosi. Usikii mtoto wako analia? Nani? Mtoto wako Ngozi umsikia analia? Eti ndo akamkumbuka akatoka nduki kwenda kumzingatia. Baadaye akakaa mezani. Jade akamuuliza Nena kwamba umeshawahi kusikia kitu kinaitwa msongo wa mawazo baada ya kujifungua? Nena akasema hapana. Basi mimi nafikiri hicho ndo kinachoendelea hapa. Ila hauna haja ya kuona aibu wala haya yoyote, sababu hiki kitu kinawatokea mama wengi kwenye nzao za kwanza. Nena akakana mashtaka kwamba yeye hana hiyo hali, yeye yuko poa tu. Jade akamwambia msikiliza, huo msongo wa mawazo baada ya kujifungua sio laana na wala sio dalili ya udhaifu. Nena akaomba kwenda jikoni kuendelea kupika, akanyanyuka akaondoka. Mida usiku mwingi washikaji wamelala, Lota akawa anaitaka kaimisi eti. Alivyomshika tu Nena akanyanyuka kitandani akaondoka kabisa chumbani. Akaja kulala sebleni huku. Punde Lota akaja na mtoto akamwamsha mke wake na akamwambia mbadilishie Pampers. Nena akambadilisha pale, Ngozi akaanza kulia. Akapambana kumnyamazisha alale mpaka asubuhi wapi. Ngozi mkavu analia tu. Alichokifanya akambeba akaja kumleta huku dukani kwa shoga yake Peace, lakini hakumkuta Peace, akamkuta Boma binti yake. Akamweka chini kisha akamwambia Boma kwamba amwangalie mdogo wake Ngozi mpaka mama atakaporudi. Kisha yeye akaondoka. Akarudi mpaka nyumbani akafunga mlango vizuri kabisa, akachukua feni ya sebleni akaileta mpaka chumbani akaichomeka, kisha akajibwaga kitandani akalala. Muda huo huku Boma anapambana na Ngozi. Punde Peace akaja. Boma akampa mkanda mzima. Peace akasema ngoja niende nyumbani kwake nikaongee naye. Kufika nyumbani akagonga mno mlango, lakini wapi? Nena hakusikia kitu, nachezea feni wewe. Basi ikabidi Peace arudi tu dukani. Baada ya muda Lota akapita na gari mitaa hapa dukani kwa Peace. Peace akamsimamisha kwanza, kisha akamuelezea jinsi mkewe alivyomleta mtoto hapa dukani akamwacha na Boma wakati yeye yuko sokoni. Alivyorudi akaenda na Ngozi mpaka nyumbani, lakini hajamkuta. Mchizi akashangaa sana. Akamwambia mnisaidie, ingia ndani kwenye gari unishikie Ngozi mpaka nyumbani. Basi wakaondoka pamoja pale. Huku nyumbani umeme umekata, feni imezima. Kwa hiyo mijasho tu. Mwisho naye akaamka, akamkumbuka Ngozi, akakurupuka haraka haraka kumwahi. Ila anafungua mlango hivi atoke, anakutana na mume wake uso kwa uso, kambeba mtoto. Nilitaka kulala kidogo tu. Unasemaje wewe? Ulitaka kulala kidogo. Mchizi alimlalamikia sana Nena kwa jambo alilofanya. Nena anadai yeye kachoka bana. Mchizi akamwambia kwani yeye hachoki kuendesha taksi siku nzima kupambana na wateja, kwani yeye hachoki? Maneno ya mchizi alimpiga usoni ndugu Nena. Mchizi akamsogelea akakaa pembeni yake. Nena akamuomba samahani mume wake, akamchukua na mtoto akambeba. Basi bana, akiwa kwenye jumba la dhahabu hana amani, anajiangalia kwenye kioo kapooza vibaya. Bosi akamfuma katikati ya tendo, akawa akathibitisha uchunguzi wake. Akamsogelea akamwambia, naomba tuongee. Leo hii sasa Nena akaamua kufunguka ukweli tu kwamba anaona mabadiliko makubwa kwenye mwili wake toka amejifungua, lakini pia kwa ndani anajiona kama mtu mwingine kabisa. Yeye mwenyewe haelewi ni nini kinaendelea kwenye akili yake. Hakutegemea kama vitu vingekuwa hivi. Jade akamwambia, naomba unisikilize. Ni sawa kwa wewe kujisikia kuelemewa baada ya kujifungua. Yaani asilimia kubwa ya wamama wapya wanapitia hili janga. Kwa hiyo ni sawa tu. Nena akasema anajaribu sana kumfanya Ngozi amuone yeye kama mama yake, lakini inashindikana. Kila nikimwangalia Ngozi naona kama ni tatizo kwangu. Jade akamwambia bado ni sawa pia kujihisi kama hauna connection na mwanao baada ya kujifungua, hasa hasa baada ya mwili wako kubadilika sana. Lakini Lota nadhani mimi ni mama mbaya. Nini kimekufanya uwaze hivyo? Nimeona tu kwenye macho yake, mpaka anadhani kwamba ile issue ya operation kosa lilikuwa langu. Anaamini kwamba mimi ndo nilisababisha. Jade akasema unaonekana unakabiliwa na shinikizo kubwa sana, hasa kutokana na matarajio yako binafsi kama mama mpya. Mwili wangu umebadilika, michirizi kila kona kwenye tumbo langu. Mafuta yaliyoko tumboni kwangu yananifanya nionekane mbaya. Siwezi hata kujiangalia kwenye kioo tena. Siwezi hata kuvua nguo mbele ya mume wangu. Nitawezaje sasa kumjali mtoto kama mimi mama mwenyewe siko sawa? Nitawezaje? Jade akamshika mkono akamwambia, niangalie. Niangalie. Acha kujilaumu sana. Kuzaa sio mchezo, kwa hiyo acha kujilaumu. Wamama wote wapya huwa wanapitia hii hali.
Cha muhimu zaidi ni wewe kupata msaada, kwa hiyo huna haja ya kuona haya. Jade akamtia maneno ya kumjaza nguvu sana Nena. Mwisho akasema kama itawezekana angependa kuongea na mume wake pia ndani ya wiki hii. Nena akasema sawa, ataongea naye, labda atakuja Jumapili wakitoka kanisani. Jade akasema sawa, hakuna shida, waje saa 10 jioni. Kweli mzee, Nena akaja kumwambia mume wake kuhusu kwenda kwa therapist, akamtolea na ushuhuda kwamba toka aongee naye anajisikia kidogo kashusha mzigo rohoni. Basi kweli mzee, Jumapili washikaji wakafika kwa Jade, walau sura ya Nena inaanza kuleta nuru. Basi wakayaongea pale, wakawekana sawa. Nena akamwambia mume wake jinsi alivyokuwa anajisikia na nini, akaomba sana samahani. Chizi akamwambia mbona hakuna shida yoyote, kwanza yeye ndo anamuona kila siku anazidi kuwa mzuri tu, lakini pia kwa kuwa wote ni wazazi wapya, kwa hiyo haya mambo anaelewa taratibu taratibu tu. Pia Jade akatia neno kwamba huu msongo alionao Nena hauwezi kuisha kwa siku moja, ni jambo la muda mrefu kidogo, kwa hiyo wawe wavumilivu tu. Basi makumbato na nini, na mwisho kabisa ni mchizi yupo kwenye gari na familia yake, tabasamu kubwa mno kwenye nyuso zao, Ngozi naye kala pozi tu halii. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Baby Blues. Kama we ni mama na imeshawahi kukutokea hii hali, naomba uniandikie maoni yako hapo chini, ilikuwaje? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Kunka, tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, E7B storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi. Muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Bits. E7 Bits, E7 Bits. YouTube channel ni moja tu, E7 Bits.